Katika misingi ambayo inasababisha maisha ya ndoa yawe ni maisha ambayo ni mazuri, yenye utulivu, yenye amani, yenye upendo, ni kuwa makini wakati wa hasira. Kama mwanamke amekasirika, mume ajitahidi kunyamaza, ajitahidi kunyamaza. Baada ya kumaliza kuzungumza, huyu mwenye hasira anakuja kutoa udhuru ambao ni mfupi. Alafu baada ya muda wanakuja kukaa na kuzungumza sababu ya tatizo hasa ilikuwa ni nini na ufumbuzi wake ni nini. Na kama mume ndo ambaye alikuwa amekasirika, mwanamke vile vile anakaa kimya, hamjibu chochote. Baada ya kumaliza kuzungumza anatoa udhuru mfupi, kisha wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na mambo yao. Baada ya muda hasira zimeondoka, hasira zimeisha, wanakuja wanakaa, wanazungumza, wanatafuta sababu ya tatizo ilikuwa ni nini na ufumbuzi wake ni nini. Wakifanya hivi, ndoa yao itaendelea kuwa salama, utulivu utaendelea kupatikana na amani itaendelea kupatikana katika nyumba yao vile vile.